Nini kutoka kwa Musa Pinpin Camara?
Na kwanza ni pigo kubwa kwa Simba kumkosa Kamara kwenye mchezo dhidi ya Coast kwa sababu ni golikipa mzuri sana. Ni golikipa ambaye mara kadhaa amekuwa akipunguza makosa ya walinzi wa klabu ya Simba. Kuna wakati ambao walinzi wa klabu ya Simba wanafanya makosa ambayo Musa Pinpin Camara huwa mara nyingi ndo ambaye anakuja kuwa sehemu ya kupunguza yale makosa kwa kuokoa mipira, aidha kwa kupanchi au kwa kudaka mpira moja kwa moja, kwa sababu ni miongoni mwa magolikipa ambao catching ability yao ni nzuri sana, lakini pia uwezo wao kupiga pasi ni mzuri sana, lakini pia uwezo hata wa kupunch ile mipira, zile kufanya save, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni pigo kwa Simba kwa sababu hakuna pia goalkeeper ambaye anaweza kuja kumreplace Musa Pinpin Camara anacheza kwa kiwango kile ambacho Musa Pinpin Camara huwa mara nyingi amekuwa akikionyesha kwenye klabu ya Simba. Unajua tunasemaga kila nafasi inazibika. Yaani hakuna nafasi ambayo haizibiki. Lakini sasa unaiziba hiyo nafasi kwa mchezaji wa kiwango gani? Hapo ndo ambapo Simba panapooma sasa hivi kwamba kuna Hussein Abel anaweza kacheza, kuna Ali Salim anaweza kacheza. Aishi siku hizi naona kabisa hata kusafiri na timu asafiri na timu.
Si majeraha.
Yaani maisha yanabadilika sana.
Ni majeraha Aishi.
Alipata majeraha.
Sisi tunavyojua ni majeraha.
Aishi alipona bana. Aishi aliponaga siku hizi. Simuoni kabisa hata kwenye timu, hata tu kwenye zile video za timu ikiingia.
Hata media day ya juzi nimemuona nani Ayubu Lakred.
Naye pia nimeona alipotea kidogo.
Ayubu yeye alitolewa kwenye usajili.
Lakini sasa ile video pia
Kulingana na majeraha yake marefu, ila Aishi ndio sikumuona mimi mwenyewe.
Yani Aishi haonekani hata kwenye mazoezi. Haonekani. Sasa sijajua nini kipo kati ya Simba na Aishi Manula, lakini pia huu ndio msimu wake wa mwisho. Yaani mkataba wake unaisha.
Anaweza kaongeza.
Yes, of course kuongeza inawezekana, lakini pia kuondoka inawezekana. Mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo pengine kuna namna Simba wanataka kujiandaa na maisha bila Aishi, I don't know. Lakini ni goalkeeper ambaye angekuwepo angekuwa replacement sahihi kwa kukosekana kwa Musa Pinpin Camara. Kwa bahati mbaya hayupo. Sasa kama hayupo sehemu ya kikosi, maana yake itabidi kati ya Hussein Abeli na Ali Salim mmoja adaki. Hawa wawili bora kidogo Ali Salim anaweza kufanya jambo pale.
Lakini Hussein Abeli ana experience kubwa kuliko Ali Salim.
Na yes, lakini sasa Hussein Abeli hata Simba sijui walimsajili kwa sababu gani. Wajua wakati akiwa Tanzania Prison ni miongoni mwa golikipa ambao alikuwa anafanya makosa mengi sana. Baadaye akasajiliwa na KMC.
Na keshi na kuna nani Alex Samani,
Ninachokumbuka tu kwa Hussein Abeli, catching ability yake si nzuri.
kuna mechi moja ya Simba aliunani mpira ukagonga mguuni afu ikafungwa goli.
Hicho nakikumbuka vizuri. Aliudaka mpira na akauachia. Yes.
Si mechi
Likafungwa goli.
Kwanza hata sikumbuka kuna mechi ya Simba.
gani ile? Tangia hiyo mechi hiyo bwana Hussein Abeli mpaka leo.
Yes, mimi kitu tu ninachokikumbuka
Mimi sikumbuki kwanza kama kuna mechi ambayo amewahi kucheza
Ndio
alishawahi.
alishawahi.
hiyo makosa alifanya yani.
Lakini pia hata huyo nani Ali Salim kusema catching ability yake kwamba ni bora, hapana, si nzuri. Si nzuri kiasi hicho.
Mimi nimesema afadhali.
Afadhali.
Afadhali. Kwa sababu ingekuwa Aishi Manula yupo, ungemweka Manula langoni. Lakini Aishi hayupo, na nilikuwa hapa namuelezea Hussein Abeli kwamba Simba hata sijui walimsajili kwa sababu gani, kwa sababu ni golikipa mzuri lakini hana hiyo quality ya kucheza Simba.
TV3, TV3, game on.